Naam. Huyu bwana anasema assalamu alaikum warahmatullah. Unatoa nasaha gani, nasaha zipi kwa masalafi wanaofuatilia ahlul batil kwenye mayouTube huko, wakiwa wakitoa hoja kwamba wanasikiliza hoja zao? Huyu bwana akasema kama vile Ibn Bachu, nafikiri anamkusudia Muhammad Bachu, kwa maana kuna watu wanafuatilia watu kama hawa katika mayouTube. Sisi hatuhusishi maneno yetu kwa Bachu, maneno yetu tutayaeneza kwa watu wote wa batil. Katika msingi waliokuwa nao ahlu sunna ni adamu as-samaa ila ahli al-batil, ni kuto kuwasikiliza watu wa batil. Huu ni msingi min ahli al-bid'i wa ghairihim, katika watu wa bid'a na wengineo. Ahlu sunna wal jamaa wameufunga mlango huu, si kusikiliza mawaidha yao au darasa zao, hata kusikiliza Qur'ani yao, Qur'ani tu ambayo pengine tunaafikiana nao sisi kwenye hiyo Qur'ani, lakini pia tumekatazwa kusikiliza. Baadhi ya salaf walikuwa wakisikia ahlul bid'a wamesoma Qur'ani wanatia vidole vyao kwenye masikio, kwa sababu anaweza akasikia kile kisomo kikamuingia katika moyo wake. Kuna visomo vinavutia jadhaba, akapata kitu katika mapenzi katika moyo wake. Sasa hataki kusikia, bali vikao wanavyokaa ahlul batil min ahli albid'i vimekatazwa na wanawachuoni wa sunna min almutaqaddimin walmutaakhirin. Al-Imam al-Allama Abu Qilaba al-Jarmi, maneno yake mashuhuri sana akiwanasihi wanafunzi wake, la tujalisu ahla al-ahwa fa inna mujalasatahum mumrida, nyinyi msikae na watu wa bid'a mkasikiliza ilmu zao. Ukazi na watu wa bid'a unatia maradhi. Al-Imam Abu Qilaba alipotahadharisha wanafunzi wake na mambo haya, baadhi ya wanafunzi wakadhani kwamba anazungumza kwa chuki, bali hata wale watu wa bid'a wakadhani kwamba imamu hawapendi tu kwa chuki zake. Akafafanua akasema, ana wallahi muhibbu lihaula min abaihim wa ummahatihim, mimi naapa kwa Allah nawapenda hawa watu wa bid'a hawa kuliko wanavyopendwa na baba zao na mama zao, si kwamba nina chuki nao. Ana anha an-nasa an yattabi'uhum fayahmilu min awzarihim yawm al-qiyama, mimi ninakataza watu wasije wakawafuata kwenye batil wakaja wakabeba madhambi yao siku ya kiyama. Mimi ninawapunguzia wafuasi ambao watakuja kudai mema yao. Hawa ni watu wa batil. Hebu angalia kiwango walichofikia ulama usalaf, na mfano wa lugha hizi ni nyingi. Huu ni msingi tuliokuwa nao sisi ahlu sunnati wal jamaa. Allahumma ila mlango uliofunguliwa na maulama wetu kwa wale mashaikh maduati, kama kuna maslahi ya kuwasikiliza hao watu wa batil kwa lengo la kujibu na kubainisha, wao wamefunguliwa mlango huo, watasikiliza ili wabainishe. Na ndiyo mlango huo huo umefunguliwa kwenye kusoma kutubu ahli dhalal, vitabu vya watu wapotevu, na pengine unaweza ukawa navyo nyumbani kwako, kutubu dhalala, kutubu rafidha ukawa navyo, vitabu vya masufi ukawa navyo, kwa lengo la kwamba utasoma na ubainishe batil. Huu mlango ni mlango maalum na umefunguliwa na watu maalum hao tu. Ama wewe mtu wa sunna una mashaka zako wa sunna, wasikilize watu wa sunna, rejea kwao. Na hata pale ambapo umepata shubha, pengine wala hujamsikiliza, shubha zinaenea. Unaweza usiingie YouTube ukaipata shubha, labda mwenzako amekutia shubha hiyo msikitini hapa, katoka na mashubha yake kwenye internet huko kakuletea bu, na imekuingia imeniingia hii. Usiseme kwamba ngoja nifuatilie mwenyewe, nipe linki. Achaneni na lugha hizo, mtapotea.
Mwambie hili jambo ngoja tukaliulize kwa mashekhe zetu sisi. Ulizeni mashekhe zenu sasa, waulizeni mashekhe zenu katika vituo vyenu mnao, kwa ile shubha ambayo imekufikia wewe, na sio kutafuta malinki ya kuendelea kufuatilia zaidi na zaidi, Mtapotea. Alal aqali mnaweza mkapata chuki, kuwachukia mashekhe zenu, na pengine uhalisia hamjaujua. Alafu mna vifua hivyo vya kubeba mambo hata mpaka muingie katika mitandao, mnavyo vifua Hamna vifua hivyo. Sasa kwa nini utie maradhi moyo wako wakati mashaka zako wako? Waachie wazungumze, kawaulize. Na sidhani kama mashekhe wa ahli sunna wakiulizwa wanasema usinizoee, mbea mkubwa yo. Sidhani kama wanasema hivyo. Utamuuliza, atakujibu tu, atakufafanulia, atakuelezea, kwa sababu umekwenda kwa nia nzuri. Wala mashekhe wa ahli sunna hawakatai kujibu maswali hata kama yanawahusu wao. Shekhe, tunaomba ufafanuzi, kuna jambo tunalisikia sisi tumelipata kwa namna moja au nyingine, si ndio? Tunaomba na kuomba unifafanulie moja, mbili, tatu. Utaambiwa ondoka hapa mbea, kierere mkubwa, mwana mitandao wahid. Utajibiwa ni kadha ni kadha, kadhib, hii ni sahihi, kwa hivi kwa hivi. Mkijifunza utaratibu huu wa kuwarejea mashehe zenu wale wakubwa, kama mna nafasi ya kuwapata, na wale ambao mko nao katika vituo vyenu, basi mtapatia katika mambo. Kwa hivyo ahlul batil sisi hatuwasikilizi, ni mamoja ni huyu Sheikh Muhammad Bachu au wengine katika watu ambao si katika salafiyin. Sisi hatuna msingi wa kuwasikiliza ila wale ambao wanasikiliza kwa lengo la kufafanua ilmu. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Naam Sheikh, fadhal. Ahsante. Umetajia mfano wa gongo na nguruwe, na pia tunaongeza mali ya wizi, mali ya riba, kamari na mfano wake. Hili jambo ni katika milango ya kimiamala ya hatari sana, lakini nitajaribu kutoa ufafanuzi ambao Al-Allamatu Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika baadhi ya vitabu vyake ametoa ufafanuzi huu na fatawa zake kuhusiana na mali ya haramu. Kinachoelezwa na ulama wetu, mali ya haramu asili yake, mali ambayo imechumwa katika msingi wa haramu haikubaliki kwa Allah na wala haifai kuifanyia qurba katika qurbat, haifai kuifanyia ibada katika ibadat, bimaana ukatasaddaq nayo au ukagharamika na mali kama hiyo kwenye mambo ya kiibada, kama ulivyotoa mfano safari za haji na umra. Asli mali hiyo haikubaliki. Limadha? Kwa hadithi ya Mtume alayhi salam, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Na misingi mingine ambayo inaendana na hadithi hii. Lakini wanachokieleza ahlul ilm, mtu akiwa ana mali ya haramu lakini imechanganyika na mali ya halali, si watu wote mali yake yote ni ya haramu. Kuna mali ameichuma kwa misingi ya haramu na kuna nyingine ameichuma kwa misingi ya halali, akawa na mali kama hii. Ulama wanasema ikiwa ana uwezo wa kupambanua, in istataa an yumayyiza fi malihi ma huwa halal wa haram, ikiwa ana uwezo wa kupambanua katika mali yake kwamba mali hii, mtaji huu, kiwango hiki ni kile cha haramu na hiki ni cha halali, basi wajibu wake ni kupambanua, abakie na ya halali, wa an yatakhallasa min mali alharam, na ajivue na ile mali ya haram. Kutakhallas na mali ya haram kama tunavyoelezwa na Ahlus Sunna, sio kutoa sadaka. Kutakhallas ni kuipeleka katika masharii al-amma, mambo ya kijamii, kajitoe kajenga mabarabara huko, kajenga mahospitali huko, bila kuamini kwamba unapata thawabu, kwamba umeitoa ukaipeleka huko, kajenga machemba, mitaro ya mavi, wapi wajenge watu wasiweji huko, unatakhallas nayo bila kuamini kwamba unapata ujira wowote.
Ikiwa unaweza kupambanua haramu itoe, na ikiwa hawezi kupambanua kwa 100%, lakini kuna nisba fulani anaweza akapambanua, basi anaruhusiwa kujitahidi kwa kiwango ambacho anaona kwamba hichi ndio cha haramu. Ajitahidi kwa kadri ya maarifa yake kupambanua kile ambacho anakumbuka kwamba kwa kiwango hiki hichi ni cha haramu, hata kama hana 100%. Ajitahidi katika hilo, na kile ambacho ijtihadi yake imekomea atakhalas nacho, pia akiangamize katika mambo mengine yasiyokuwa ya kidini, na ile ambayo ijtihadi yake inamuonyesha ni ya halali yabaki nayo. Sasa ikiwa ameshindwa kutamayaz kabisa baina alhalal wal haram, kashindwa, hajui ya halali ni ipi na ya haramu ni ipi, imechanganyika, haipambanuki, falwajibu an yatakhallasa min aljamii, wajibu wake ni aachane nayo yote, aanze upya, kwa sababu ya maneno ya Mtume alayhi salam, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Halali iko wazi na haramu iko wazi, na baina ya halali na haramu kuna mambo yenye kutatiza. Sasa tukapewa maelekezo, atakajiepusha na mambo yenye kutatiza, huyu atakuwa ameitakasa dini yake na heshima yake. Lakini man wakaa fi shubuhat wakaa fi madha? Wakaa fi alharam, huyu atakuwa ameingia katika haramu. Kwa hivyo ikiwa huwezi kupambanua, takhalas na yote. Hii ni hali ya tatu ambayo wanaizungumza maulama wetu ahli sunnati wal jamaa. Allahumma, isipokuwa sasa ikiwa mali ile imetofautiana njia ya kuipata, ikhtalafa aljiha, ili ni jambo jingine sasa. Labda mzazi mathalan alikuwa na mali kama hii ya haram au imechanganyika halal na haram, ameshindwa kupambanua, jawabu ni kwamba itakuwa ni ya haram, lakini yakafa sasa, yeye ndo alioichuma, kachuma kwa haram, alafu wale warithi wake wanakuja kuipata kwa mirathi. Ikhtalafa aljiha, kwa upande wa warithi itakuwa ni halali ile, kwa sababu wao hawajapata kwa haramu. Hiyo haramu na baki nao baba yao huko. Ni kama vile mzazi wako jitu la riba, ikhtilafu aljiha, wanatoa wanachuoni mifano. Unajua kabisa baba yako huyu ni mtu wa riba, pesa zake ni za riba, mzee huyu, biashara riba, na wewe ni mtoto huko nyumbani hujaweza kujitegemea, yeye anatoa matumizi pale nyumbani. Vipi ya hukumu ya kula wewe? Kula, ikhtalafa aljiha, riba ni yake, mimi nimekula haki yangu kutoka kwake, mimi hapa nakula posho, yeye anatakiwa nilee mimi. Ikhtalafa aljiha, mimi ninakula posho ambayo ni wajibu kwangu kuchukua, yeye na riba yake huko. Allahumma ile utakapojiweza. Kwa hivyo huwezi kususa nafaka na wewe ni mtoto mdogo, kwa sababu mzee wako anafanya kazi ya riba. Una haki ya kula, ukiweza kujitegemea ukampa nasaha na ukaachana na mali yake, hadha aula. Lakini ukiwa hauna namna, ndio anayekulipia ada hiyo, ndio anayekutibia, yeye ana haki ya kukutibu, yeye yake ni ya riba, lakini ile yale matibabu yako yaliyogharamiwa na pesa yake kwako wewe ni halali. Tumeelewana eh? Kwa hivyo shekhe bwana, hizi mali za haramu moja kwa moja au mali ambazo zimechanganyika baina ya haramu na halali hazijapambanuka, unatakiwa umalizane nazo na hazifai kuzitumia katika ibada yoyote wala kutolea sadaka. Na lau ukitoa ni katika masharii amma, na usiitakidi kwamba unapata thawabu katika jambo lile. Hii ni baadhi ya miongozo ambayo wanaitoa wanawachuoni katika hizi mali zetu. Sijui umenielewa kidogo? Haya, ongeza. Sawa. Sawa. Hapo kuna mambo mawili. Ukitaka kuondoa ni jaiz hiyo kusafisha dini yako, lakini ukitaka kubaki nazo ile haramu kuifanya wewe, ndio ikhtilafu aljiha. Unaweza zikawa ni zako wewe ukamwombea msamaha mzee, sio umeelewa? Lakini ukitaka kujitakasa nazo utajitakasa kwa sababu ya mzee wako, kwa maana hizi tunaziangamiza hizi, na Allah amghufirie Kwa sababu ulikuwa unajua. Lakini je, ikiwa mzazi alikuwa anafanya kazi zake huko, nyie mkaja mkarithi mali yake, ile mali mlioirithi nyinyi kwa upande wenu kutoka kwake ina haramu? Kutoka kwake yeye ina haramu, mna haki ya kurithi, lakini yeye kaichuma kwa haramu. Njia zikibadilika, mna khiari ya kutakhalas au kubaki nazo. Umeelewa mzee wangu? Sasa kwenye hiyo kadhia yako hiyo, ukitaka kutakhalas na mali ya haramu, kama ule mtaji wa milioni 16 ambao waliuacha mzee kwa haramu, usuluhu wa furuuhu haram. Sasa hapo inakuwa msingi wake na tawi lake. Ule msingi na faida ni 600, igaragaze ipeleke kwenye TARURA huko katengeneze lami. Ndugu zangu, tukifungulia huu mlango hapa tutatoka asubuhi hapa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa naktafi bihadha alqadri insha Allah ta'ala. As'alu Allah azza wa jalla an yubarika fina wa fikum wa an yanfa'na bihadhihi almuhadara fi alula wal akhirah, innahu waliyyu dhalik wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi وأصحاب الكرام أجمعين، وجزاكم الله خيرا. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.